Na yote tunafanya tukumbuke kama yuko nani? Mwenyezi Mungu. Anataka kuabudiwa, ndicho alichotuambia hapa duniani. Lakini ndugu zangu, Ibilisi ana nguvu, ana nguvu sana. Mwaka 1983 mimi na wenzangu saba tukiongozwa na yeye marehemu Maalim Seif Sharif tukafukuzwa kwenye Chama cha Mapinduzi pale Dodoma tarehe 13 saa 4:30 usiku mwezi wa Mei. Unajua sababu tulifukuziwa? Hatujapata kuelezwa. Walisema yuko ndani ya jahazi, walikuwa wanalitoboa jahazi, ndio maneno ya juu ndio alisema. Lakini wengine tumeambiwa Hamadi kachukua helikopta ya polisi kwenda Pemba akafanya mkutano wa siri. Wewe Maalim Seif, kwa nini watu wanakupenda sana? Wale wanasema muombeni Mwenyezi Mungu. Muombeni nani? Nikuelezeni nguvu ya Ibilisi ndani ya siasa. Kwa makosa yenyewe ya kupikwa pikwa tu, wala hakuna lolote la maana. Ndio maana taarifa mbili zilizokuwa kwenye kikao, moja imeandikwa na idara ya usalama ya bara na pili idara ya usalama ya Zanzibar, zikatofautiana sana. Na bara walikataa kwamba sisi tumefanya kosa na tunastahili kuchukua hizo adhabu zinazosemwa. Na Zanzibar akasema watolewe wa watu, na wenzetu wakaifuata ya Zanzibar, tukatoa. Katika saba tumefukuzwa, nimebaki hai mimi peke yangu. Mwenyezi Mungu bado anaendelea kunilinda, namshukuru alhamdulillah rabbil alamin. Lakini katika kipindi hichi vile vile nilibahatika au kutokubahatika nikafukuzwa CUF ile. Ni kipindi ambacho watu wengi wakaambiwa Hamadi kamsaliti Maalim Seif. Na wenyewe wengi hapa mimi. Lakini sema kwake kikosi. Lakini nikaenda na wasia baba yangu akaniambia hivi, ukiitwa mchawi na wewe si mchawi, usipige kelele, nyamaza. Maana shida yako wewe ni thawabu. Kila wakikuta hivyo unapata thawabu za bure. Hizi za kusali, za kufunga hupatikani kwa urahisi. Hizi za bure waache tu, wanakuita hata kama ili mradi wewe ufanye nini? Thawabu zako. Lakini kasema leo nimekuja nyumbani na wazee wanipa heshima hiyo, basi niseme kidogo kilichotokea mimi. Mwaka 1985 88 tumefukuzwa siku mbili kabla, nikiwa naibu waziri wa fedha na mipango Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliambiwa mapema siku mbili kabla utakwenda utafukuzwa, lakini wewe kwa mawasiliano yako ulionayo Mwalimu Nyerere utasalimika, nenda kamuone Mwalimu. Nikaenda Dodoma nikawaita wenzangu, jamani, kuna habari hizi na hizi na hizi. Wale wakaniuliza, bila shida unasemaje? Nikamwambia baba yangu amenifuta jambo, ukiona unafiki na udhani kumefika kilele, achana nao, acha, usikubali kuungana nao. Nikamwambia siendi. Tukaungana, tukafukuzwa sasa. Kama ningetakuwa ningekuwa msaliti, maana ningekuwa naibu waziri wa fedha na mipango, cheo kikubwa sana katika jamhuri. Nikaacha nikaanza kufanya shughuli zangu, biashara na kadhalika, lakini mwenyewe Mungu akanipa. Tumeanzisha timu mbili, ni mtu wa kwanza Uingereza na Zimbabwe kuandika katiba ya kwanza ya Zanzibar United Front, ana Mkojeni. Tukaja kukaa na wenzetu na hatimaye tukaanzisha CUF. Sheikh, ningetaka kusaliti cha zangu, maana nilikuwa na uwezo kipesa, acha wacheo, lakini pesa niko nazo. Lakini baya zaidi ambalo limeniuma zaidi mimi ni siku niliyokuja hapa Mtambwe, wazee hao wakanipokea kwa heshima zote kwenda kuzuru kaburi, nikijua kabisa nimebaki peke yangu katika grupu ya watu saba. Kapiga fata pale kaburini, shehe akaniambia kuna madrasa hapa ameanzishwa na Yusuf. Nikaenda kukagua madrasa katika mabanda saba nane yaliyoko pale, Matatu ndio kidogo angalau tunakusoma, lakini haijamalizika vizuri. Nikawauliza, hivi viongozi wa chama chake alichotoka hawaji hapa, hawajaja? Wakaniambia wameshakuja mara chungu nzima. Wanasema nini? Wanaahidi, hawafanyi. Mwaka nao nikamwambia ndugu yangu alikuja sema Mahmud, usirudi mjini Chake Chake, baki hapa, angalia nini na nini tunaweza kumaliza, angalau watoto wapate choo cha kusomea. Niko na akiba kidogo mfukoni, nikampa, akaendelea. Baada ya mwaka mwezi mmoja na nusu tumemaliza kwa kasi kubwa kumaliza ile madrasa. Alhamdulillah rabbil alamin. Watu ambao wanasema sio wasaliti wameanzisha hata na organization ya jina la Maalim, wanakusanya na fedha. Hivi walishindwa 50 milioni pale kumalizia kile chuo? Au wanakaa juu ya jukwaa kusema Maalim Seif katuachia urithi. Urithi gani zaidi mzuri kuliko ile madrasa ambapo Mwenyezi Mungu anamjalia ni sadaka jaria kwake? Uko mwingine? Uko mwingine? Uko mwingine? Mapenzi ya kweli unamtambua kisiasa, kile ambacho kitamsaidia akhera mtu humsaidii. Kwani unampenda? Ndugu zangu, mnahadaiwa, mnahadaika, hamzamtafuta ukweli. Mungu ndiye Mungu aliyepanga yote. Vipi kile kikae mpaka mwaka mmoja na nusu wanafanya yote. Mwenyezi Mungu atakuonyesheni ni nani msaliti na nani si msaliti. Mnaelewa jamani? Mnaelewa wasaliti? Mnaelewa wasaliti? Nawashukuru sana. Nilisema hili kwa sababu kidogo hata jana mpaka na mashehe waniambia hili kidogo linasema sema hili. Nikasema ninasema ni kuwasia wa kuchuma thawabu za bure. Ukisengenya thawabu za bure ni nyingi. Lakini nikasema itatokea siku. Basi leo nimefika nyumbani, mtambo hapa Maalim, nashukuru wazee, mashehe wa juhudi zangu kwa ajili yenu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yenu. Bali Mungu tangulia kusema namna Mwenyezi Mungu anavyotupa riziki kwenye tumbo mpaka Nabii Adam alipomuumba Bibi Hawa akatoka kwenye ubavu wa Adam akawekewa na mti hapo pembeni, akaambiwa karibia mti, hilo tunda la mti huo usije ukala. Lakini Ibilisi ana nguvu, akashawishawishi yetu na hatimaye likaliwa tunda, kuonesha kwamba suala la chakula ni la muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo shibe kwanza, hatuzungumzi nadharia, nazungumza kwa uzoefu wangu binafsi. Mimi nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwaka 1982.